Kulainike vizuri. Ndio ng'oe vizuri.
Na mbolea waliotumia hapa ni ya ng'ombe.
Hapa tutumia ng'ombe.
Na ndio nzuri au hata ya kuku.
Na mliweka kabla hamjalima, hamjaweka mbegu.
Eh, kabla tuweka mbegu.
Yaani unaandaa tuta lako vizuri. Utaliandaa vizuri. Alafu namwaga ndoo zile za mfano kama kila urefu wa mita 5 namwaga ndoo tano zile za nani nini zile za laini zile ndoo kubwa. Kwa hiyo kila mita 1 ndoo moja.
Sasa.
Alafu na
Changanya.
changanya sasa kuwa una level vizuri. Unachukua dawa ya wadudu na pulizia kwanza. Kama kuna wadudu chini ufanyaje? Wafe. Unapulizia na dumu lako kama unachanganya kwenye maji tu kawaida, alafu unapulizia. Baada ya hapo sasa unachora vile mstari, unachora. Mstari ule unaacha nafasi moja, kwa unachora hivyo hivyo. Tunakuwa mstari vile unachora.
Kati ya mstari na mstari inakuwa umbali gani?
Weka tu kama sentimita 10.
Ah, sawa sawa.
Unachora, unamwaga hapo, unamwaga, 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 unamwaga mpaka mwisho. Alafu unafunga kidogo kidogo, unachukua nyasi kavu. Ukiona eh? Hiki hapo. Na urefu mita 5. Utamwaga ndoo tano za mavi yale.
Samadi ya ng'ombe.
Alafu unatifua kabisa. Kwa na reki heyo unalainisha vizuri.
Unachanganya na udongo.
Kumbuka tuta lako ili liwe kama hivi. Jamani nilikuwa sema liwe kama sankeni fulani, yani huku liwe maji hayakimbii.
Kingo ili maji yabaki yasitoke nje.
Maji yasikimbie na kuwa huko hivi. Umeona eh? Baadaye sasa, baada ya hapo sasa ushachanganya mbolea kila kitu tayari. Unachora vya mstari hapo. Ukaacha kidogo njia pana, tena hapa unachora. Kwa hivyo hivi baada ya hapo na unachukua mbegu, ndio hizi mbegu sasa. Unaweka kidogo kidogo tu, usibanane sana. Umeona eh? Unaweka alafu unafunika kidogo kidogo tu. Unafunika kote, unachukua nyasi sasa zile kavu, unazifunika juu, unamwagilia kwa keni.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa.
Hapo inakuwa subiri siku 17 kumi na ngapi inakuwa inaacha.
Unamwagia maji asubuhi na jioni.
Na sasa kutegemea udongo wako. Kama ni mchanga utaangalia na ubichi, sio kama unamwagilia, utaangalia chini huko. Ubichi sababu zikiwekea maji mengi sana na zinaoza.
Ah, ili mradi ubichi usipotee.
Itakuwa namwagilia. Mara nyingi nafikiri jioni kwa sababu umeweka nyasi, mwagilia jioni tu. Haina shida.
Baada ya siku 17 zinatoka.
Kuanzia siku ya 10 mpaka 17 hapo ndo zinaanza zinatoka hapo. Sehemu nyingine kutokana na baridi mpaka siku 20, sababu pwani huku kidogo joto ni kali. Lakini sehemu nyingine mpaka siku 20 inaota. Mfano Morogoro nimepeleka mbegu pale. Udongo ule mgumu. Yaani ule unakuwa mgumu. Ilikaa siku 25 ndo zikaota. Tumepeleka Mbeya kule baridi, zimekaa mpaka mwezi ndo zikaanza kuota. Baridi. Lakini nafikiri Kisarawe, Dadai, Tanga siku 10 ngapi zinaotaga. Lakini pia zikibanana sana kwenye utaji wake pia zinapishana. Zinaota baadhi nyingine zinakuwa chini tena.
Vizuri zile.
Kwa hiyo kushangaa banda shamba halitoshi mle, kumbe zimebanana sana. Kumbe nyingine zimeshindwa kuota.
Kwa mfano si kama hapo unaona? Hizi ndio zinaota, unaona zingine zinaota.
Umeona? Ndio zinaota leo hizi.
Unaona?
Zina roho ngumu hizo mnyama, umeona? Ndio sasa hivi zinaota yani. Baada ya nzaka shafikisha hivi. Haziozi chini hizi.
Kama humu zipo unaona hizi ndio zinaota ota.
Kwa mwagia kama mwagia zisiachane achane nafasi kwa nzuri zaidi. Nafikiri na mti na mti unaweka vimti mle katikati. Alafu nafunika juu. Kwa unakuwa unamwagilia na keni yako, tukiamua kwa chini kwa juu unamwagilia na keni. Ikifika siku ya 40 unatoa ile juu ili zianze kuhimili himili yani. Nafanya vizuri sana. Kwa sababu kutokana na sehemu nyingine ni nzuri, lakini kutokana na ardhi yao wamefanya hivi, ndio maana wanafanya vizuri zaidi. Sehemu nyingine ni kama hivi, lakini wao ardhi yao ni nzuri. Wana udongo mwekundu, udongo mweusi, lakini hao ni mchanga, lakini wamefanya vizuri zaidi. Ndio maana ni bora zaidi kuliko wale kwetu, kuliko wale wa Songea, wale wa Sumbawanga, Dodoma, tunao watu wa Mwanza. Tuna wakulima mikoa hii nakutajia: Sumbawanga, Songea, Dodoma, Mwanza, Tanga, Pwani huko kule Bagamoyo kote tunao pia. Singida pia wale nao. Nafikiri hapo kwenye kitalu pametosha.
Sasa tunahamisha tunaenda shamba.
Labda kama na swali lingine na kuuliza ziada, mheshimiwa ajibu sababu itakuwa huu mpilipili kwa siku 30 ukutolea nusu kilo tu. Kwa hii miche yote shambani kwa eka moja unapata kilo karibia 2000. Lakini baada ya mvuno wangapi? Mvuno wa tatu. Huu mvuno wa kwanza na wa pili hazisa nyingi.
Lakini kwa nini watu wanakuwa sasa hivi, mbona sasa hivi ni wa kwanza, sema mengi, lakini hata kuvuna ile speed sana unaosema. Lakini mfano wa pili wa tatu sasa utakuwa unakuta nyekundu zote shamba zima. Sasa hivi moja moja nakuwa tunazifundisha, lakini baada ya mfumo wa pili sio nyingi tena, wala wa tatu. Unakuta ukiangalia ni hapa nyekundu zote, tutawapa dawa fulani ya kupiga zinakuwa red zote. Sasa utaambia nunue wapige. Unakuta zote ni nyekundu. Kwa hiyo ukivuna mzigo hapo na mzigo wa maana. Mzuri atapata bahati kwenye utachukua fresh na bahati nyingine.
Unaona tu hapa.
Sasa unaona tu hapo. Akivuna hapa pote akosi robo hapa. Hasa kwa siku 30 utani nusu kilo tu.
Inatoa.
Yaani kwenye kama upate kilo 2000, afu kani upate tani moja.
Unaona? Sasa hapa kwa lazima zitoke.
Siku 30 ukose kilo moja hapa.
Sasa ukosi kilo moja. Huwezi kukosa kilo.
Uweze kukosa kilo moja. Kwa hiyo ndio kaambia kitu ambacho hapo tumekwambia tu kwamba ni hata kwambia hesabu ya chini, lakini ya juu hata mbili watoa hapa. Tumekwambia tu ya chini, yani hata kama ukikosa hukudumia sana upate angalau umepata. Huo ndio halisia. Na siku nyingine pata muda, siku nyingine jana gari ya kampuni ambayo tuna mje, twende kule Msolwa. Ni mbali mkoani waliovuna kabisa ambao wanavuna wanafanya vizuri. Japo labda tutaenda kule pia mkoani huko ambako pia washavuna na tutafika nao. Hiyo ndio moja ambayo inafanyika. Ah bwana.
Kwa hiyo baada ya siku 40 mnahamishiwa shambani.
Baada siku ya 50.
50.
Kutoka kitabu siku ya 50.
50.
Umeona vizuri huu? Hata mzee uweze kukosa kilo moja hapa kwa siku 30. Kwa sababu hizi kila siku zinatoa maua, kila siku zinaiva, kila siku zinakomaa ndo zilivyo. Tutaenda kule mtaona yale ambao washavuna zaidi. Huyo bado ndo anaanza kuvuna moja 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 ndo kwanza pale. Ila kuna ambao wako mbali zaidi wamevuna zaidi ya hao wale wasongea, wengine wapo kama wengine wanasongea Mtwara kule, ukienda kule hivi. Utakuta mashamba makubwa hapo ya kali 7 8 watu wanavuna huko.
Hata hivyo hapa tumenufaika kwa sababu tumekutana na huyu mtaalamu hapa ambaye yeye toka mbegu yupo hapa. Ehe, na changamoto zote zipo na tumeona nani mpilipili wenye matokeo yapo hapa eh.
Ameziona. Matokeo na matokeo yake yalivyo.
Maana siku kadhaa tu.
Tangu iletwe hapa au tangu kuishia kule?
Toka kitalu mpaka hapa.
Tangu kutoka hapa mpaka kitalu hapa miezi 5.
Mitano eh? Sasa changamoto huko ilikuwa mitano.
Lakini kutoka kwenye kitalu kuiweka hapa sasa hivi na miezi 3.
Hapa
Kutokana tuna unajua napenda kipindi cha baridi hao. Kitu kingine ni cha joto, mvua zilikuwa nyingi, kadumaa mvua ilikuwa nyingi sana, kwa mvua zilikuwa nyingi na
Mvua. Ilikuwa mvua ilidumaa mvua, ilikuwa mvua nyingi sana.
Mvua za mwezi wa
lakini uhalisia wenyewe ni minne tu unaanza kuvuna.
4 ule.
mvua za mwezi wa ngapi ule?
Zile nyingi nyingi zile siku tayari ipo hii.
Nyingi, Ipo tayari.
Kwa hapa unamwagilia maji kila baada ya muda gani? Hatua iliyofikia.
Yaani hapo mimi nashindisha. Unaona hizo dipu hizo? Kutokana na mazingira yetu ya dipu bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo napiga maji, hayo nimepiga maji leo. Ina maana naacha kesho, kesho kutwa piga maji. Huku nasaidia na juu.
Mbali.
Ah, kwa unamwagilia afu na drip na
Mazingira yakakaa vizuri ila ambayo ipo zipo shamba ya
Mazingira hajakaa. Kutokana na
ipo tenki iko juu hapa inakuwa hata hapigi na hiyo. Na pia kingine pia hawa wana mchanga, umeona mchanga? Umeona udongo wao? Ndio maana namwagilia hivi.
Mchanga.
Shamwambia mzee kule kwamba ukiwa na mchanga kidogo mwagiliaji unakuwa upo kidogo. Japo baadaye hapa kishakaa vizuri baadaye itakuwa mwagilii sana. Sasa inakuwa ifunika. Simuona hapa chini pamefunikwa. Kwa hiyo kivuli inakuwa ni kidogo. Yaani inakuwa kivuli kidogo, inakuwa jua haliingii sana chini. Na hii uzaji wake ni chini kama unavyoona. Ni chini kama matawi ndani ndani mpaka juu inafunika kote. Huo ndio uzaji wake tunaoona.
Kwa hiyo likiwa shimo tupu kwanza unamwagia maji au unamwagia mbolea kipimo gani?
Lazima.
Chepe moja mimi nimeweka.
Chepe moja, okay.
Lakini sasa natazamika na mazingira. Kama mazingira yetu ya mchanga mchanga tumeweka chepe moja. Sasa sijui ardhi yako kule.
Sisi kule udongo wetu mzuri bwana. Huwa kwenu umezidi.
Kama udongo wenu mzuri, kama udongo wenu mzuri, unaweza ukaweka hata kama hivi. Lao moja tu mule, Sio nini mchanga. Kwa tumeweka chepe moja.
Na yule bwana ni wa kwenu na anapiga dawa kule.
Ile anapiga dawa.
Anapiga dawa mche kwa mche.
Mche kwa mche.
Fupi huyo.
Mche kwa mche na uangalifu mkubwa.
Lakini kama mnatumia zile mashine za hii tunatumia pump, kutumia ile nani ile ya
Emikorosho.
Imetosha.
Emikorosho ni bora zaidi pia. Sema tu ile pressure yake weka ndogo.
Kubwa.
Unapunguza.
Weka namba 1, namba 2, 3 pale. Ukiweka 5 maua yote hayo yanakosa. Inapukutisha.
Kule mkoani Tanga kuna watu wanatumia hiyo ya mashine. Kwa tunaweka speed nafikiri tatu ile gia namba 3. Ndio tunapoteza ile ya mashine. Chap mara moja ndio sumbuki.
Inakuwa ni zoezi la muda mfupi.
Nusu saa tu lisaa usamaliza kazi. Hata kama ni eka ngapi, lakini wale pale manual sana, kwa hiyo wanatumia dawa nyingi, lakini pia muda ni mwingi. Lakini pia nachoka sana.
Labda ile kwa midogo midogo unaweza kutumia ile.
Lakini mikubwa hii inatakiwa, nitamshauri pia bosi wao. Nafikiri afanye ile kitu. Ni 200,000 nauza nafikiri ile.
Kwa hiyo kutoka kule mpaka kule inaweza kuwa eka 2.
Ah, hii eka moja.
Hii eka moja.
Hiyo nusu eka tu.
Nusu eka yenyewe. Kweli kwa sababu
Hiyo nusu eka hiyo. Japo imezidi lakini sio nusu eka kabisa, lakini yaani kama ikalika solo hivi.
kwenda hivi 70. Kwenda kutoka kule mpaka pesa 70.
Kutoka kule mpaka 70.
Kwenda kwenu nusu yake.
Eh.
Sawa, hii nusu eka.
Eh bwana sio. Eh bwana sio mchezo hii shughuli.
Kamoja ka
Niambie jipange. Nimesikia bwana unataka kulima tano rafiki yangu.
tatu.
Unatisha hapa.
Tatu
Tano haruhusiwi kulima hata na kampuni. Bado anaanza hapa akishazoea.
hapana. Lakini kwa hii itabidi na mimi nianze na moja na moja au mbili.
Umecheki mziki?
Eh. Yaani kwanza uweze kupambana na changamoto.
Maki mimi nimeona shughuli ambayo imekaa pale.
Uzizoe.
Nimeona si
Umeona? Mita moja hiyo imeshakutana. Kwa hiyo mimi nashauri hata moja nusu pesa mkaweka.
Hii ni mita moja imekutana na mita.
Eh.
Hata njia kupita hamna pale.
Mtihani.
Kwa sababu ikikulazimu anze kung'oa naanza kuona hasara sasa.
Unaanza kuona hasara.
Bora tuweke mita 1.5 mradi ni
Kwa sisi kule mimi nadhani tutaongeza mita moja ni ndogo. Anze hivi.
Halo?
Sija naweka kwenye kiroba hapa.
Halo?
Kule.
inakuwa na visado.
Halo?
Ah, visado.
Wanakuwa na visado hapo. Wanatumia visado.
Ah, alafu akitoka hapa anahamia kwenye mti huu.
Yaani umesikia? Kwa siku mtu kavuna sana hapo. Miche mita 10 ya malizi 10 naona. Nikatiza kama miti 8 hivi.
Kwa siku.
Kwa siku mtu miche 10 tu.
10 ndio asema hapa nataka kumaliza, lakini baadaye kuanzia mwaka wa pili huko hata mitano hiyo zikatiza nayo kwa siku.
Eh bwana, kwa jinsi ilivyo nani ilivyo shiba hii. Ah, wacha wewe.
Ndio maana umesikia? Sababu nilowaambia ile ni ndogo sana. Nimeelewa sababu ya chini.
Sawa.
Ila ya juu inapita kabisa hata mara mbili yake.
Sasa katika kuvuna
Nimeshaona hao jamaa itabidi wao wanashiba. Wanashiba tutakuwa wafanyikazi.
unachukua
Njoo dogo shike hapa. Njoo shike kamera nimuonyeshe namna ya kuvuna.
Itabidi wao wanashiba.
Ah, kushiba lazima ushibe hapo, huwezi kufanya kazi hizi ni masiara masiara.
Umeona? Kuvuna kuna uvunaji wa aina mbili. Kuna uvunaji wa vikonyo na ambao hauna vikonyo. Ambao hauna vikonyo unakamata, umeona? Sio mkono mmoja hivi utaharibu, unashika hivi, unavuna. Umeona? Hii ndio ambayo ina vikonyo. Ukiambiwa tunataka yenye vikonyo, kutokana na muda inapokuja. Kwa maana hii ndio rahisi ukavuta tu hata umeona makosa. Kwa nitakuwa nishike hivi. Nitakuwa nishike hivi.
Ah.
Nivuta hiyo.
Ah, kumbe mnaweza mkambia yenye vikonyo au ambavyo na vikonyo.
Kutokana na oda ehe. Mfano kama ni fresh chili kaka hii.
Kwa mfano ilivyokuwa hapa tayari kwa kuvunwa hii.
Tayari. Hii tayari, unaona?
Sababu ukichelewesha ile nyingine inakuwa nyekundu zaidi hapo.
Inageuka inakuwa nyeusi.
Inakuwa nyeusi nyeusi.
Inakuwa nyeusi.
Hii hapa bado.
Hii tayari, hizi tayari. Tayari zote hizi.
Zikibadilika rangi tu tayari.
Ikiwa hivi. Kwa hiyo kuna wakati tunaambia green. Ukiambia green chili maana hizi zote. Unatoa kasoro, unaangalia tu hivi. Yenye hiki hapa. Yenye hiki hapa unaiacha bado. Lakini hii hapa inaenda. Hii unaacha, hii inaenda. Unaangalia sasa nyingine ndogo hazina zinaziacha.
Unaacha zikue kwanza.
Eh bana,
Kwa hiyo ukiambiwa green chili ndio unapata nyingi, very fresh.
si umesikia huyu bwana amesema kwamba huko mbeleni itakuwa hakuna kukausha, itakuwa inatoka juu kwa juu. Si umesikia habari hizo?
Kuanzia mwezi wa 10 10 huko.
Hizo habari ni njema, tunaomba uzifuatilie bwana.
Ukweli.
Kuanzia mwezi wa 10 huko.
Yaani kitoka hapa moja kwa moja.
Ni kwenda miendo. Ndio sasa unafanya mchakato huo wa mambo kutoka vizuri.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Nafikiri hata pia atapata fursa muda sio mwingi kwa sababu tutaanza nao pole pole, jamaa tu waambie tambua kwanza nao. Kwa hiyo tutaanza na hao. Tutakuwa wanavuna, tutaangalia karibu karibu kwanza mfano hawa Mkuranga, Kisarawe, si wapi wapi. Na baadaye zikikuwa kubwa sana kwa tunataka labda tani 10 za fresh. Ni jamani wewe vuna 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 kwa sababu ukivuna hivi mbichi hivi inakaa hata wiki haijauzi.
Vuna vuna. Ah, sana.
Kwanza yenyewe inajilinda.
Ukivuna hivi zinakaa siku 5 ngapi? Kwa hiyo unaendelea.
Na uzuri yenyewe kama hii hamna mdudu anayeshambulia.
Hakuna hii, hamna mwizi anayeiba hata mmoja hapa. Kwa hiyo hii ndio halisi. Tamani siku nyingine twende huko Msowa huko mkaone waliovuna sana.
Alizungumzia kuhusu wadudu wanaoshambulia kilimo kama hiki. Au ndio inategemeana na eneo tu?
Mfano umeona jamaa afa miembe pale, alipiga dawa pale. Kwa watu wakahamia huko, ndio wale kushambulia, lakini mbele hivyo ilikuwa hamna wadudu wa hivyo.
Ah, wale wadudu wa kwenye miembe wale.
Miembe, alipiga ile pale alipiga wakahamia huko. Lakini wadudu sio wengi, changamoto za wadudu sio sana kama
Ah, sio sana kwa sababu dawa hii.
Ila mnyauko. Mnyauko ndio ulikuwa sana. Jamaa ndio control. Hawakutumia dawa ya dukani.
Mnyauko inatokana nini kinasababisha hicho?
Sio najua Mnyauko ni wadudu chini ndio wanakaa humo.
Oho.
Mwingine mazingira ya kwa kuna dawa fulani ipo. Jamaa bosi wake amekuwa msaada sana kusaidia watu wengi.
Na dalili zake za huo mnyauko ni kitu gani? Kukauka.
Ngoja nikuonyeshe upo hapa.
Huko
Ngoja nikuonyeshe.
Au ndo kama huo.
Ah ah.
Na hii kitu inaanza kidogo kidogo eh?
Inaanza kidogo kidogo.
Inaanza kwa chini au inaanza juu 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 moja kwa moja?
Juu utakuta wote umenyauka, utakuta kama majani yote kama unavyoona yanakuwa hivi.
Ina maana kuna kuwa na wadudu kwenye udongo wanashambulia.
Kwa hiyo dawa unapulizia kwa juu au kwa chini kwenye?
Kwa chini hapo.
Aha.
Ina maana hii wakati wa kabla hujapanda ulikuwa hujapuliza dawa kwenye nani?
Hatujapuliza dawa sisi.
Haya pesa dawa ndio maana unakutana na changamoto. Nataka naweza kufanya tu.
Maki kwa sababu tunakuta hii hapa haijaathirika, hii hapa imepata.
Au walishaanza lakini wangeongeza sehemu nyingine.
Yaani hapa ndo kidogo, ilikuwa mingi hapo unavyoona.
Mkono wa kwanza ndo umeanza anza ndio ile.
Mkono wa kwanza.
Inafundisha fundisha
Kwa hiyo hela yake umeshakula hapa.
Inafundisha ndio ile pale mkono wa kwanza.
Ndio zile pale zinani kwa mvuno.
Ndio mkono wa kwanza
Pendekeza vipi kuhusu uhifadhi baada ya kuvuna
kwenye magunia.
kwenye magunia?
Magunia yale ya mkonge, sio ndio mkonge sio nini, yale hayaharibiki.
Sio viroba.
Pale inakaa hata mwaka mzee kama imekauka vizuri, haina shida. Viroba vile inakuwa na unyevunyevu, unajitengeneza. Kwa hiyo nakushangaa umeweka siku 10 ukifungua hivi fungus zote. Ikishakuwa na fungus tayari ni tatizo. Ila magunia yale haina shida. Kwenye gunia kama umeweka vizuri kilo 50 zinaingia. Gunia lile la kilo 110 ile. Weka vizuri kilo 50, na wengine hawashindilia 40.
Kwa hiyo unaruhusiwa kushindilia.
Ila ukizibana vizuri. Unaruhusiwa kushindilia. Sasa ndio kushindilia na mti tu. Utazitoboa. Ni na mkono tu vizuri. Maana kupiga na mti hivi nakuta sasa umezitoboa toboa.
Eti kuna jingine tena hapa ndugu yangu? Naona kama tumejiridhisha.
Kwa pia ndio unapona eh?
Ndo unapona.
Ulikuwa ushaanza.
Ile ukishajaza full lile tanki lile, unamwagilia muda kiasi gani? Siku moja tu linakuwa limekwisha au wiki?
Umeona kipande changu? Kuanzia hapa kipande changu hiki hapa tenki moja.
Kuanzia hapa mpaka anapomwagilia yule bwana.
Mpaka mwisho pale kwenye miche mikubwa.
Bwana sio mchezo.
Tunaishia tenki moja.
Hiyo ni drip, sababu unajua nini? Sababu ni drip. Maji mengi kwanza yanakaa kwenye hiyo drip yenyewe.
Kuanzia hapa mpaka alipo yule bwana pale.
Hapo ndio inaangusha angusha. Kwa hiyo ni bora kama una falo, fanya falo.
Mwisho pale.
Falo sio kosti hivyo, sema tu hasara ya falo ni kwamba utapalilia mara kwa mara. Jamaa mwanzo alikuwa anapiga kwa mkono tu hao. Mkoa ngapi?
Mwanzo tulikuwa watatu.
Watatu walikuwa wanamwagilia.
Sasa hivi tupo 9.
Ngome ishakuwa hiyo.
Bwana ilikuwa sio mchezo kwa sababu kwa kumwagilia mlikuwa mnatumia muda gani? Watu watatu. Si sasa tusumeka mpaka saa 6.
Yaani kwa kipande hiki na kipande hiki tulikuwa tunatumia mpaka saa 5 tushamaliza.
Ah, kwa hiyo mlikuwa mnamwagilia mara moja tu kwa siku.
Asubuhi na jioni yani tukipiga asubuhi mpaka saa 5 tushaua kipande hiki.
Alafu jioni mnakuja
Tunakuja tena saa 9.
Alafu nani?
Tunakuja tena hapa.
Ila njia ya drip ni nzuri kwa sababu ina maana hii si mnafungulia usiku.
Muda wote kuna kazi bado jua sio kali sana.
Sasa hivi unaona zipo zinafanya kazi hapo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana ile inamwagie.
Hapo zipo zinafanya kazi hizo.
kama mama kwambia kama drip watu weka.
Labda maji yameisha tu kwenye
Kwa sababu yule hii ilivyo, umeona? Kama kuna tundu hapa na kuna lingine hapa. Lazima jikutane hapa. Inaishia hapa na inaishia hapa. Kana kutana maji kupa na loa hapa.
Oh.
Kwa hiyo mstari wote utakao hapa kwa mwisho tunaloa wote.
Na mizizi kwa sababu sina nani.
Na Mungu pia inaenda kwa hiyo.
Mimi nafikiria kwa sababu kibidi swala drip itabidi tuwasema mwisho. Inazaa vizuri.
Ndicho ninachokiona kwa sababu aina ni ile ile, lakini angalia ufanye.
Lakini si unaona hapa kuna huyu umekufa. Ina maana huyu kapata nafasi.
Sasa kingine
Na hata huyu hapa kapata kutokana na stress kama hii.
umesikia kingine msishangae. Kuna nyingine ziko hivi, kuna nyingine ziko hivi na kuna nyingine kama nyeusi fulani, sio nitaiona wapi. Kwa hiyo sema sasa kwamba baada tunakuwa fine product inakuwa ni nyekundu zote. Yaani kuna rangi hii, kuna rangi hii.
Inabidi uchume ili tuweze kwenye kamera.
Kuna rangi hii hapa unaiona.
Ehe, okay.
Alafu kuna nyingine Rangi hii hapa.
Eh, okay.
Alafu kuna nyingine haipo.
Mm.
Baadaye zinakuja zikishaiva zote zinakuwa rangi hii zote.
Mhm.
Kwa hiyo rangi haina shida zikiwa Eh.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ina maana hizi hapa tayari zimeiva?
Ah, bado.
Bado kidogo.
Kuiva ni hii hapa.
Aha, sawa sawa.
Hii hapa ni rangi yake tu. Ndio rangi yake halisi yani. Rangi yake halisi.
Njia ya kupanda kuongeza space ni nzuri kwa sababu pia tunawapa nafasi ya
Mm.
Ikibanana inakuwa nini? Inaenda juu.
Unasema kwamba yakishapatikana mazao hapa, wewe unafuata mzigo shambani.
Nafuata mwenyewe kabisa mzigo.
Mhm.
Kabisa shambani nafuata mzigo mwenyewe.
Ah, sawa. Na wakati mnatembelea ndio mtajua quality ya nani ya zao lililotoka pale.
Sisi huwa tunaelekeza kabisa tunapokuja hivi. Kuja mara kwa mara hasa wakati wa kuvuna hivi.
Mhm.
Nakuja hapa kuna mtu matawi katoka juzi tu.
Mhm.
Wanamfahamu utafanya naye kazi kwa kuja anatembea na kagua yani kabla mtu hajaharibu yani. Kwa tayari tupo bado sije kama imeharibika katokea tena changamoto nyingine. Kwa hiyo karibu mtu hajaharibu tunakuwa sisi tupo muda mwenyewe uzembe wake tu.
Mm.
Lakini maelekezo yote yanakuwa yanapewa, tunakuwa tupo mara kwa mara.
Hata mimi naona hilo jambo la kufuata mzigo ni safi sana. Wewe fikiria kwa mfano shamba lilivyokuwa huku, huyu jamaa kama angeambiwa atoe mzigo apeleke kule juu, shughuli yake ingekuwa kubwa sana.
Shughuli eh. Kwa sisi tunafuata mzigo tu fresh. Kwanza kilo 500 tu.
Ah, sawa sawa.
Sasa tunazifuata. Sababu hapo hata kama gari imetoka Tanga wapi kidogo at least kutaka mzigo 500 zipo. Ila kama ni 100 kidogo hapo sasa gari itoke Tanga 100 itakuwa changamoto, lakini zikifika 500 tunaweza kufuata.
Ah, sawa sawa. Ah. Ah, nashukuru sana.
Iza kwa njia hata tunafuata sisi wenyewe. Tunafuata mzigo hiyo haina changamoto, haina shida kabisa. Tunafuata wenyewe sisi kama kampuni. Na hata kama nafikiri hata kule pia imeandikwa, sijui kuandikwa sijajua. Lakini kwenye mkataba kule nafikiri imeandikwa eh?
Eh, imeandikwa
Imeandikwa kwa mkataba.
Au tutafuatilia, tutacheki.
Sasa hii ni ya kiangazi. Najua kipindi cha masika nausha mpaka chini kabisa. Kote kuna kwa nasema kipindi cha kiangazi tu inakuwa wazi. Ya masika inakuwa kama greenhouse.
Oh, inafunikwa kote.
Inafunika kote, lakini hii ni ya kiangazi. Kwa sababu kiangazi hata kama parefu haina shida. Itakauka. Umeona? Kwa hiyo umeona? Inaweza chini. Hiyo inakauka ndio imeweka.
Mhm.
Ile imekauka.
Kwa kitu kule kote kaanza kushuka kwa kule, kaa kule juu. Au hata kwa kule unatembea hivi. Ilikuwa na ugonjwa ule uko umeshika huu wa miembe.
Kwa hiyo kwa hii hapa wewe ni grade A, haina tatizo.
Ila shida yake kwamba ndio sababu ya ugonjwa huu.
Mm.
Kwa imeenda kwenye B kwa sababu ya huu tu. Ila kwenye kwa wenyewe ni A. Ila kwa sababu ya huu imeenda kwenye B. Umeona sema imetoka ni. Sasa hii ni ukungu umeingia ulikuwa miembe.
Mm. Mhm.
Shida ni ukungu tu. Umeharibu. Chukua kidogo.
Kutokana na ule ugonjwa kama tuliona kule.
Huu ukungu ni ile miembe ile kule alipiga ukahamia kule.
Mm.
Kwa hiyo imetaka kuambukiza na miembe.
Mhm.
Yani sio ugonjwa wake kama ugonjwa rasmi, sio ugonjwa wa pilipili huu. Ila miembe ifanyaje?
Mhm.
Alipiga kule dali kahamia huko.
Mhm. Sasa hapa ilipo imekauka au bado kidogo?
Hapa hii tayari haiwezi kuoza ndani. Hii tayari.
Mhm.
Japo ni ungeweka hata siku moja kidogo upate kajua kingine.
Mhm.
Ndio hapo hapa juanda naye.
Ah, pata kajua kamoja hapa kidogo alafu mnaitoa lakini. Tunashambulia eh? Hiyo tayari haiwezi kuoza.
Eh.